Kwa lugha ile ya kitaalamu ni Rochenia regia. Anaupanda kwa umahiri mkubwa kabisa, anaweka ule udongo. Naomba wote tushuhudie hapo, tukae pembeni ili aruhusiwa watu waweze kuona, kae pembeni kidogo, watu waweze kuona kinachoendelea. Anaweka udongo kwa umahiri mkubwa. Hakika ni heshima kubwa kabisa kabisa kwa kiongozi huyu namba tatu katika nchi yetu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, akipanda mti.
Asante sana MC Mavunde.
Atakapomaliza atasimama hapa kushuhudia makundi mengine ya kupanda.
Sawa, na wakati huo huo nakuomba MC Mavunde nitambue pia huo akipanda mti ambao kitaalamu kabisa ameutaja MC Mavunde, basi tunaita ni palm trees, lakini palm trees ziko za aina nyingi.
Unaitwa Rochenia regia.
Asante sana.
Asante sana.
Ndugu wadau wa mazingira, katika hili nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati kuiletea maendeleo taifa letu la Tanzania kwa kuwa kinara wa uhifadhi wa mazingira nchini. Tutumie fursa hii kumpongeza sana pia Mheshimiwa Dkt. Jafo na timu yako ya ofisi ya Makamu wa Rais kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo matunda yake tumeanza kuyaona kwa kuona miti inaanza kushamiri hapa jijini Dodoma na nchini kote. Ndugu wageni waalikwa ambao ni wadau wa mazingira, naomba nieleze kidogo mwenendo wa ujenzi wa mji wa serikali ambako leo hii tuko kwenye eneo lake. Kama mnavyofahamu na kama ambavyo mnavyoona, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendeleza kutekeleza kwa vitendo mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, ambako miundombinu na huduma mbalimbali zinaendelea kuimarishwa Dodoma, ikiwemo maji, umeme, barabara, ujenzi wa reli, viwanja vya ndege, elimu, afya pamoja na ujenzi wa mji wa serikali unaoendelea kujengwa hapa jijini Dodoma. Ndugu wadau wa mazingira ambao pia mko hapa na Watanzania wote, mtakumbuka kuwa ujenzi wa mji huu wa serikali ulianza kutekelezwa tangia mwezi Novemba mwaka 2018. Mradi huu wa ujenzi unahusisha ujenzi wa majengo ya wizara, miundombinu ya barabara, uwepo wa umeme wa kutosha, maji safi, maji taka, mfumo wa mawasiliano na tehama, usalama, gesi, zimamoto na uokoaji, pamoja na upandaji miti pamoja na huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo maduka makubwa, shopping malls yatakuwa hapa, maeneo ya kupumzika na burudani, lakini mahoteli makubwa kama ambavyo mnaona jengo kubwa lililoko kushoto, hiyo ni hoteli kubwa ya kitalii ambayo itazinduliwa muda mfupi ujao. Lakini tunatengeneza Central City Park, eneo la mapumziko kubwa kabisa ambayo itakaribisha wageni mbalimbali ukiwemo na wageni wenyeji wa hapa Chamwino na Mtumba. Lakini tutakuwa na viwanja vya michezo eneo hili, tutakuwa na maeneo ya biashara za biashara, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo. Kutakuwa na vituo vya magari ya abiria, lakini pia chuo cha treni kama ambavyo serikali imeeleza, itakuwa na mpango wa kujenga treni ndogo ya mjini inatoka kule Bugiri inaenda katikati ya jiji na kurudi Bugiri. Kutakuwa na vituo vya polisi ambavyo vimejengwa, huduma za kibenki ambazo zitatolewa hapa. Kutakuwa na hospitali ikisaidiwa na hospitali yetu ya Uhuru iliyoko jirani, shule, migahawa, nyumba za ibada nazo pia zitakuwepo, kwa sababu tunajua kutakuwa na watu wanaswali Ijumaa, Jumamosi kidogo na Jumapili, ambayo pia maeneo haya watapata huduma. Lakini tuna plani pia kujenga jengo la sinema, ukumbi wa sinema kwenye eneo hili ili kuleta burudani kwa wale wote wenye wapenzi wa sinema, na vituo vya utamaduni kama mlivyoona ngoma yetu iliyochezwa hapa ile ya kushingonize na kubeganize. Ndugu wadau wa mazingira, nirudie tena, Kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za ujenzi wa miundombinu inayojengwa katika mji wa serikali ambazo zimewezesha kuanza kwa ujenzi wa awamu ya pili ya majengo 24 ya ghorofa ya wizara, miundombinu ya barabara za lami ambazo hadi sasa zimekamilika kwa asilimia 99, pamoja na programu ya upandaji miti zoezi ambayo tunalizindua leo hii. Napozungumza magorofa yanayojengwa yale 24 yatakuwa na sura hiyo inayoonekana kwenye jengo hili la jirani. Kwa hiyo yatakuwa yameshajaa hapa eneo lote hili. Lakini pia tumetenga eneo la ujenzi wa ofisi za mabalozi na ofisi ya balozi wa Marekani tayari wameanza maandalizi ya ujenzi. Lakini pia serikali ya Mapinduzi Zanzibar tayari pia wameanza ujenzi upande ule wa mwishoni. Kwa eneo hili litakuwa limesheheni kwa ofisi za serikali ambazo zimeanza kuendelea kujengwa. Ndugu wadau wa mazingira, kwa hatua hii iliyofikiwa, ninaomba nitumie nafasi hii pia kuzipongeza kwa dhati kabisa wizara zote ambazo zimeanza ujenzi wa awamu ya pili, lakini halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kutekeleza ujenzi wa jengo la kibiashara. Tunawapongeza sana halmashauri ya jiji na halmashauri nyingine ziige mfano wa jiji. Hii ni hoteli ya jiji la Dodoma na hii ni hoteli ya pili ya jiji, nyingine iko katikati ya jiji. Hapa wageni wetu wale maarufu watakuwa wanalala hapa, lakini hata wewe ukiona kule Chamwino, basi siku moja unaamua kuja kulala hapa, njoo tu. Ni nyumbani kwako na ni mahali petu. Kwa hiyo tunatarajia ujenzi huu utakamilika. Lakini pia nipongeze kwa dhati kabisa TARURA ambayo pia wamejenga barabara zetu zinapendeza, na kampuni ya Chiko ambayo pia imeshirikiana katika ukamilishaji wa ujenzi wa barabara zote za lami, na wakala wa huduma za misitu TFS kwa kuendelea kuimarisha eneo hili. TFS, hebu tafuteni miti ambayo kweli eneo hili litavutia watu wanapoingia kwenye mji huu kwenda kwenye hoteli. Tafute miti tuipange vizuri ili pavutie kama pale Dodoma mjini palivyo kwa sasa. Na ndugu wageni waalikwa ambao ni wadau wa mazingira, niwapongeze na kuwashukuru sana wadau wote wa mazingira, nyie mlioko hapa mkiwemo, lakini pia taasisi za kifedha ikiwemo benki ya CRDB na chama cha waandishi wa habari na mazingira kwa ushirikiano mkubwa waliotoa katika kuwezesha programu hii, na ni matumaini yangu kwamba wataendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu kwa kushirikiana kikamilifu na kuhamasisha utekelezaji wa ufanikishaji wa programu hii. Ndugu wageni na wadau wa mazingira mlioko hapa, ninafurahi kuona programu ya upandaji wa miti katika mji wa serikali imeanza kutekelezwa kikamilifu kama ilivyoainishwa katika mpango kabambe wa mji wa serikali ambayo ni sehemu ya mpango wa jiji la Dodoma kwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2039, ambayo utawezesha mji wa serikali kuwa wenye mandhari ya kuvutia wa kisasa na utakaokidhi dhana ya mji wa kijani, Green City, ambapo hata usanifu na ubunifu wa majengo yanayoendelea kujengwa umezingatia pia swala hilo la Green City. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwahimiza wananchi wote kwamba swala la kupanda miti na kuitunza ni la muhimu sana kwa ustawi wa mazingira ya taifa letu, hatua inayokwenda sambamba na uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia unawezesha mazingira ya mji yetu kuwa ya kijani, mandhari mazuri na ya kuvutia. Ndugu wananchi mlioko hapa, majirani wa Chamwino na hapa Mtumba, kila mmoja kwenye eneo lake tuendelee kupanda miti. Ukiamua kupanda miti kila wiki kwenye eneo lako, baada ya miaka miwili mitatu, mandhari ya pale unapoishi yatapendeza sana. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wote, kila mmoja kupanda miti kwenye maeneo yake. Isionekane miti iko kwenye eneo mji wa serikali tu, nataka tuone pia na miti na shamiri na maeneo yote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya jiji, Mheshimiwa Shekimweri, programu hii iwe endelevu. Mheshimiwa Mary Gift, na wewe pia Mheshimiwa Joyce Gift Msuya, na wewe pia kule Chamwino pia nako kuendelee. Ule mkakati wetu unaoendelea ambao sitaki kutamka, anatamka mkuu wa nchi, basi ukija kuingia humu utakuwa humu unafanana na humu, ukiwa humu utafanana na humu.
Kwa hiyo Bwana Chamwino, nataka hili jambo liwe endelevu kutoka hapa mji wa serikali ambao sasa uko kwenye jiji na eneo la Chamwino ambalo pia ndio hiyo hiyo itanania, afu itakuwa pamoja. Ndugu wadau wa mazingira, tumejumuika leo hii kwa lengo moja tu la kupanda miti kwenye mji wa serikali, na naona sasa jua linazidi kushamiri, bora tuanze sasa zoezi hilo. Zoezi la leo ni kukumbushana na kuweka mkazo katika kuhusu wajibu wetu wa kuhifadhi mazingira. Kwa msingi huo, ni matarajio yangu kwamba programu hii tunayoizindua leo itakuwa endelevu na ni wajibu wa wizara zote, wananchi moja mmoja, taasisi na timu za wataalamu wanaoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali kuhakikisha kuwa miti na nyasi zinazopandwa zinatunzwa kikamilifu kama ilivyoainishwa katika mikataba ya makubaliano tutakayoridhia ambayo tutakabidhiana leo. Ndugu wadau wa mazingira, ili kuhakikisha azma ya kuwa na mji wa serikali wenye dhana ya kijani, ningependa kuhitimisha hotuba yangu kwa kuagiza yafuatayo. Moja, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera ya Bunge na Uratibu, kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wanaoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali, muhakikishe kwamba ujenzi wa mji wa serikali ikiwemo programu za upandaji wa miti unafuata mpango kabambe wa mji wa serikali na michoro yake iliyoidhinishwa na serikali ili kutokinzana na ujenzi wa miundombinu yote itakayojengwa na inayoendelea kujengwa. Hii iende sambamba na wizara zenyewe kuhakikisha kwamba inapanda miti kwenye maeneo waliogawiwa ambako pia kuna ofisi zao. Mbili, wakala wa huduma za msitu na kamishna wa uhifadhi huko hapa Profesa Silayo, kwa kushirikiana na timu iliyosimamia na kuratibu ujenzi wa mji wa serikali ikiwemo taasisi ya TARURA na idara ya mazingira iliyopo nchini ya ofisi ya makamu wa rais, wahakikishe miti ya aina mbalimbali inapandwa na kutunzwa katika maeneo yote yaliyoainishwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba mifumo ya umwagiliaji inafungwa mapema iwezekanavyo, sababu maji tunayo. Kila wizara ihakikishe kuwa miche inayopandwa leo inatunzwa, inamwagiliwa hususani wakati wa kiangazi ili iweze kukua vizuri zaidi. Pia ifanyiwe usanifu ili kuondoa magugu yanayoweza kusababisha miche kufa. Na tunataka mwakani pia kipindi kama hiki tupate kujionea matokeo ya kazi hii nzuri ambayo tunaifanya leo hii. Tatu, taasisi zote zinazohusika na ujenzi wa miundombinu katika mji wa serikali ikiwemo DUWASA, TANESCO, TTCL, TEMESA, Jeshi la Polisi, IGA, TPDC na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakamilisha haraka sana taratibu za maandalizi yote yatakayowezesha kuanza kwa ujenzi wa miundombinu ya kudumu ya huduma hizo, na ofisi yangu ipate mrejesho wa hatua za maandalizi iliyofikiwa ifikapo tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu. Nne, timu ya wataalamu inayoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali kwa kushirikiana na TFS pamoja na TARURA iwasilishe taarifa za mara kwa mara kuhusu utekelezaji wa programu za upandaji wa miti katika mji huu wa serikali. Tano, Wizara ya Fedha na Mipango iwezeshe na kuharakisha upatikanaji wa mahitaji ya fedha ya miundombinu inayoendelea kujengwa na itakayojengwa, ikiwemo kusimamia na kuratibu hatua za manunuzi ili kurahisisha utekelezaji wake. Ambayo nyingine, wataalamu waelimishe jamii upandaji bora wa miti kwa kuzingatia hali ya hewa na eneo husika ili upandaji uwe na tija. Kumekuwa na jitihada nyingi sana za upandaji wa miti, na ni katika eneo hili nisisitize miti ipandwe kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wetu. Lakini la mwisho, swala la upandaji wa miti liende sambamba na upatikanaji wa mbegu na miche bora. Kusanyeni mbegu bora kutoka miti mizuri isiyokuwa na magonjwa, yenye muonekano mzuri na inayofaa. Uwepo wa mbegu au miche bora ni muhimu sana kwa upatikanaji wa mazao bora ya miti. Nitoe wito kwa wataalamu kuwekeza katika uzalishaji wa mbegu bora ili upandaji miti uwe na tija zaidi.